Sifa tano za beki mpya Yanga noma. Yanga wamelamba dume kweli kweli baada ya kumalizana na beki wa kimataifa raia wa Mali Mamadou Doumbia, kwa kuwa nyota huyo ana sifa tano kali ambazo zinatarajiwa kumbeba ndani ya kikosi hicho cha kocha Nasreddine Nabi. Yanga wamemshusha Doumbia na muda wowote kabla ya dirisha dogo la usajili bara kufungwa kesho Jumapili saa 5:59 usiku atakuwa tayari ameshatambulishwa. Beki huyo kwa sasa yupo na timu ya taifa ya Mali katika michuano ya CHAN inayoendelea nchini Algeria. Atakuja kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi ya Yanga ambayo kwa sasa ipo chini ya mabeki wa nne Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Yannick Bangala na Ibrahimu Banka. Hizi hapa sifa tano za beki huyo. Urefu. Ukimtazama beki huyo utabaini ni mrefu kuliko mabeki wote wa Yanga waliopo kwa sasa, huku akiwa amempita kidogo Mwamnyeto ambaye ndiye mrefu kuliko wote katika safu ya ulinzi ya Yanga. Yanga walikuwa wanahitaji beki mwingine mrefu ili kulipa uhai eneo la kujilinda, haswa kulingana na mipira ya juu, huku akiamini beki huyo atawasaidia vema kuzuia mipira ya kichwa. Tatizo kubwa la Yanga katika mchezo hivi karibuni limeonekana katika mipira ya cross, na beki huyo ni hodari katika kuzuia mipira ya juu kutokana na urefu wake. Uzoefu kimataifa. Doumbia ana uzoefu mkubwa katika michuano ya kimataifa. Amekuwa akiitumikia timu ya taifa ya Mali katika michezo mingi kuanzia AFCON na CHAN. Uongozi. Ukiachana na kuwa beki mgumu kupitika, lakini ni kiongozi, kwani amekuwa nahodha msaidizi wa kikosi cha Stade Malien, jambo ambalo litakuwa faida pia kwa Yanga. Mtaalamu wa pasi ndefu. Doumbia amekuwa na sifa nyingine nyingi kama vile kuchezesha timu kutokea nyuma kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi ndefu kwa ufasaha. Itakuwa faida kubwa sana kutokana na wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kukimbizana kama Bernard Morrison, Tuisila Kisinda, Jesus Moloko na Mayele ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga.